Saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Wasituletee sisi. Sisi nilisema pale siku ya inauguration, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tulikuta store hakuna chochote, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Hii nchi tumeanza upya. We have started from scratch. We found a broke country with nothing. The little that was remaining waliiba siku za mwisho. Na hawa ndio walikuwa naongoza kusema watu ni wezi. Na hao ndio walikuwa waizi wakuu. Ni ile ilikuwa pale zamani Nairobi. Wale watu ya pickpocket walikuwa wanajipanga kama watu 30. Wanakuibia. Ukisema umeibiwa, wanageuka wewe, wanasema wewe ndio mwizi. That is what was happening. These fellows who kept on shouting that they cannot hand over to thieves, that thieves will not be entertained in this country, those are the people who have stolen money belonging to the people of Kenya. And in the few days, we shall be releasing details.